Rais Faye amemteua aliyekuwa mfungwa mwenzake kuwa waziri mkuu. Rais mpya wa Senegali Bassirou Diomaye Faye, huyu hapa unayemuona katika picha hii, amemteua kiongozi wa chama kikuu cha upinzani nchini humo Osmane Sonko kuwa waziri mkuu wake. Taarifa iliyoandikwa katika mtandao wa Afrian News muda mfupi baada ya Faye kuapishwa kuwa rais wa Senegali, alimteua Sonko kuwa waziri mkuu. Waziri mkuu huyo mpya amewahi kuwa mshauri wa kisiasa wa Rais Faye na hivi karibuni waliachiwa wote kutoka gerezani muda mfupi kabla ya kufanyika uchaguzi mkuu mwezi uliopita. Wanasiasa hao walipata msamaha pamoja na wafungwa wengine wengi wa kisiasa kutoka kwa rais aliyemaliza muda wake Macky Sall. Awali Sonko aliwahi kuwa anatajwa kuwa mgombea mwenye ushawishi, hatua iliyosababisha kutangazwa kuwa hana sifa ya kugombea nafasi ya urais na kusababisha maandamano nchini humo. Lakini yapo maoni kadha wa kadhalika ambayo yametolewa na baadhi ya wadau ambao wanapata kufuatilia sakata hili na ishu nzima ya rais mdogo kwa umri barani Afrika Faye, ambapo wengi wamesema. Nianze na Maulidi Isa, yanasema afu wasilipe kisasi kwa mabaya waliowahi kufanyiwa, wajenge nchi, maridhiano itawasaidia kuongoza zaidi. Lakini Mkoma Claire yanasema du, aliokota naye kuni. Lakini mwingine anasema Arnold, yeye anasema usimsahau mchizi, tuendelee kuwaombea. Lakini Peter Saki anasema tumshukuru Mama Samia kwa hii Senegali ya sasa ni ya moto. Lakini huyu mwingine anasema nichangieni nauli naenda Senegali kufanya maisha. Moses Magari anasema fadhila sasa ni kwenda kuwatumikia watu. Lakini Atusauli yanasema safi sana, nilitegemea hili kutokea, that is a truly meaningful of positive friendship. Lakini huyu pia anaitwa Nati Model yanasema kumbuka ulio chuma nao kuni kwenye kuota moto. Lakini Global Online yanasema naona Senegali kumeanza kuchangamka. Priska Kandi yanasema unayekata naye kuni ndiye utakayeota naye moto. Safi sana kwa hili ambalo linaendelea kule nchini Senegali. Yapi maoni yako katika hili kutoka jela halafu unampa nyadhifa kubwa kama hiyo mwenzako ambaye ulikuwa naye jela? Tuandikie moja kwa moja kupitia hapa. Mimi naitwa Mohamed bin Yusuf. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow ili wa kwanza kupata kila habari tunapokuwekea mtandaoni. Lakini usisahau tu kuja inbox kutuambia kama unayo habari na unatamani itangazwe katika kituo chetu, tuandikie inbox moja kwa moja, halafu sisi tutaifuata, lakini tutaifanyia kazi hiyo habari ambayo utakuwa umetuambia. Hakikisha tu habari yako ni ya ukweli. Karibu sana, hii ni VOT Media. Asante na bye bye kwa sasa.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.